Hello, Dr. Said Said hapa, mkurugenzi wa Online Profits, kampuni yenye kuwasaidia wajasiriamali kama wewe kutumia mtandao wa internet kunasa wateja. Na katika video ya leo nataka nizungumzie kwa nini mafanikio yako hayadumu. Lakini kabla sijafanya hivyo, naomba ubofye kitufe cha subscribe hapa chini pamoja na kulike, pamoja na kubofya kengele ili usipitwe na video nzuri nzuri kama hizi. Nitakuwa narusha video nyingi tu hapa. Okay, so kwa nini mafanikio yako hayadumu? Kwa hivyo inawezekana ulikuwa unapambana kwa kipindi kirefu, ikisha ghafla Mwenyezi Mungu akaanza kukufungulia, ukaanza kuona mafanikio. Lakini kitu cha ajabu, unaona kuwa mafanikio yako hayadumu. Kuwa leo unapata, kesho hupati, ikisha ni kama unaanza tena from zero, kila siku unaanza tena upya. And this is a very common challenge kwa watu wengi na ni struggle kusema la ukweli, kwa watu wengi sana ambao na consult. Now, why is that happening? Kwa nini inatokezea? Now, nitazungumzia hili kwa sehemu mbili. Sehemu ya kwanza nitazungumzia kwa upande wa kistratejia, strategic viewpoint. Na upande wa pili nitazungumzia psychological viewpoint, kisaikolojia. Nikianza na upande wa kwanza wa kistratejia, kuna kitu ambacho kinaitwa order consequences. Sijui kwa Kiswahili tutahitaje. Unafanya vitu, kwa mfano let's say unataka kuingiza milioni 1 sasa hivi. Kwa hivyo swala unalojiuliza, nifanye nini niingize milioni 1? So that is an order. Jambo la kwanza linalokuja kichwani, hiyo ndo tunaita ni first order consequence. Lakini pengine hilo jambo ambalo utalifanya litakalo kufanya uingize milioni 1 katika huo mwezi litaleta madhara mengine baadaye. Hiyo tunaita ni second order consequence. Ikisha kuna third order consequence. Let me give you an example. Kwa mfano, unataka kuenda gym, lakini first order consequence inakwambia usiende gym, utasikia maumivu, kufanya mazoezi maumivu, unajikera. Why ujikere? Relax nyumbani, angalia movie. You're getting my point? So first order consequence, kwenda gym ni kitu kibaya. Lakini second order consequence, kwenda gym ni kitu kizuri kwa sababu utaanza kuona matokeo. Third order consequence ni nzuri sana. Kwa hivyo second order consequence utapunguza uzito, third order consequence utaishi miaka mingi. So the reason mafanikio yako hayadumu, unatoa maamuzi ya kufanya vitu kwa kuangalia first order consequence peke yake na unasahau kama kuna second order consequence, third order consequence, fourth order consequence. Labda nikupe mfano upate kunifahamu vizuri. Upo katika biashara, una bidhaa na huduma unauza. Na ili upate pesa inabidi uuze bidhaa. So that is the first order consequence. Lakini problem ya hiyo first order consequence ni kuwa ukiumwa utashindwa kuuza bidhaa, utashindwa kuingiza pesa. Uki lose motivation, ukiwa huna motisha, utashindwa kuuza, utashindwa kutimiza malengo yako, utashindwa kuingiza pesa. So what do you do in that case? So you need to think of the second order consequence. So swala la kujiuliza kitu gani naweza kufanya sasa hivi, japokuwa hakitonipa matokeo sasa hivi, yatanipa matokeo baadaye. Kwa hivyo, au kwa lugha nyingine tunaita long term thinking. So kitu ambacho unaweza ukafanya ni kutengeneza mfumo wa mauzo, kutengeneza a marketing system. Hili ni jambo ambalo kwa mfano mimi imenichukua kipindi kirefu kutengeneza marketing system yetu kwenye mtandao, an online marketing system. Kwa hivyo ukitengeneza online marketing system, kipindi kile unatengeneza you're not making any money. Lakini ikishakukaa sawa, then ni kama switch, ukiwasha tena pesa zinaanza kuingia. So sijui kama unanielewa. Labda nikupe mfano mwingine upate kunielewa vizuri zaidi. Umeajiri vijana kwa ajili ya kukusaidia kufanya mauzo.
Lakini hao vijana hawajui kuuza, hawana skill ya kuuza, lakini una miezi 6 unawatrain wawe wanafanya mauzo. So for 6 months huingizi pesa, lakini kwa vile ndani ya kichwa chako unafikiria second order consequence na third order consequence, you don't have any problem kupoteza miezi 6 ili upate kufaidika kwa kipindi kirefu zaidi. So that is the strategic side. You need to think of the second, third, fourth, fifth order consequences. Kitu gani nikifanya sasa hivi itaniletea matokeo baadaye kwa kipindi kirefu. That is how we are supposed to think. Okay? Tukija katika kisaikolojia, on the psychological aspect, kwa nini mafanikio yako hayadumu ni kuwa kisaikolojia hujawa tayari kupanda ngazi katika level ya mafanikio yako. Now, what do I mean by this? Namaanisha nini? Kama wewe umezoea kuingiza 500,000 kwa mwezi, unless kisaikolojia umekuwa tayari kuingiza milioni kwa mwezi, hata ufanye nini hutoingiza milioni kwa mwezi. Na hata kama ukiingiza, tuseme mwezi huu ukaingiza milioni 2, saikolojia yako itakurudisha katika 500,000 kwa mwezi. Zile pesa utazitumia vibaya. Utafanya vitu ambavyo kwa Kiingereza tunaita ni self sabotage. Utafanya vitu ambavyo vitahakikisha unarudi katika level ya 500,000 kwa mwezi. So, and this is very very common by the way, na hii inasababishwa na self-limiting beliefs, imani tuliojiwekea kuwa sisi level yetu hapa, sioni kuwa mimi naweza kufika hapa. Hata ukifika hapo huamini kama umefika hapa, kwa hivyo unafanya kila kitu ili kurudi katika level ya chini zaidi. So how do you deal with this? Una deal vipi na hili jambo? Unafanya kitu kinaitwa normalization. Normalization ni nini? Unajizoesha kuingiza kipato kikubwa zaidi, liwe ni jambo la kawaida. Now for example, labda nikupe mfano, I can give you an example pale kunielewa. Kama wewe umeingiza milioni 5 tuseme mwezi huu, ukafurahi kupita kiasi, that means wewe level yako sio milioni 5. Otherwise usingekuwa excited kupita kiasi, kwa sababu umeona milioni 5 ni hela nyingi na umeingiza, yani haijawa ni kitu normal kwako. You are getting my point? So ile milioni 5 inabidi iwe ni normal kwako. It has to be normalized. Na nataka nitoe mfano upate kunielewa vizuri zaidi. Nilikuwa nasikiliza podcast ya kijana mmoja anaitwa Daniel Morand, na yeye alijenga biashara ikisha akaja kuiuza kwa dola milioni kama dola milioni 10 hivi, na before hajawahi kuingiza pesa nyingi namna hiyo. So haraka haraka akawa anafikiria namna ya kuinvest zile pesa. Alikuwa anafikiria namna ya kuinvest zile pesa. So akamfata mtu mwenye experience ya investment, akamwambia nimeuza kampuni yangu, sina la kufanya na pesa hizi nataka niziinvest, nifanye nini? Yule akampa jibu akamwambia, hizo pesa usiziinvest, ziweke ndani ya account mwaka mzima hadi wewe ujione ni mtu wa dola milioni 10, ujione kuwa wewe ni mtu wa dola milioni 10, liwe ni jambo la kawaida kwako. So kwa ufupi anamfundisha the process of normalization, ujione kuwa okay, mimi ni mtu wa dola milioni 10. You are getting my point? So this is very very powerful, kwa sababu kawaida psychology yetu inataka kuturudisha kule tulipotoka, haitaki kutupeleka mbele. So unless you practice normalization, siku zote utajikuta unarudishwa nyuma. Okay? Nunua kitu chochote chenye thamani ambacho unahisi itakuwa ni normal kwako, ambayo hata ukipata shida ukiona kwa mfano kama hivyo katika bank account, ukicheck, ukichungulia account yako ya benki ukaona okay, mimi ni mtu wa milioni 10 kwa mwezi, au mimi ni mtu wa milioni 50 kwa mwezi. So mpaka izoee, saikolojia yako izoee, then inakuwa ngumu kushuka chini ya pale, kwa sababu Ndani ya mind yako ishaweka kiwango maalum kuwa hicho ndo kiwango chako kila mwezi. Okay? I hope umeenjoy hii video. Kama umefaidika na hii video, nimekuwekea zawadi katika description ya video ambayo nazungumzia siri ya kunasa wateja kwenye mtandao wa internet. Nimezungumzia siri tatu ambazo zitakuonyesha exactly namna ya kunasa wateja kiurahisi kwenye mtandao wa internet. Kupata hiyo siri, bofya link iliyokuwepo chini ya hii video au nenda onlineprofits.co.tz/bure uweze kuona hiyo video. Tutaonana katika video nyingine. Usisahau kusubscribe, kulike video na kushare kwa watu wengine. Talk to you soon. Peace.